Roho wa Mungu aingie ndani yangu, imani yangu imarishwe katika neno lake. Nahitaji Roho wa Mungu aingie ndani yangu, imani yangu imarishwe katika neno lake. Pepo zivume, siwezi yumbishwa. Roho wa Mungu yupo pamoja nami. Pepo zivume, siwezi yumbishwa. Roho wa Mungu yupo pamoja nami. Majaribu yanapokuja, nisimame kishujaa. Imani yangu imarishwe katika neno lake. Majaribu yanapokuja, nisimame kishujaa. Imani yangu imarishwe katika neno lake. Pepo zivume, siwezi yumbishwa. Roho wa Mungu yupo pamoja nami. Pepo zivume, siwezi yumbishwa. Roho wa Mungu yupo pamoja nami. Pepo zivume, siwezi yumbishwa. Roho wa Mungu yupo pamoja nami.
Asante uaminifu. Sasa hii ni kwaya au ni nini? Ni kikundi? Uaminifu huwa ni nini? Ni kwaya. Sasa mbona mwalimu alikuwa aimbishi? Yupo mwalimu wa kuimbisha? Hayupo. Haya, imbisha yuko wapi? Mwalimu? Mnatumia biti. Okay. Kwa hiyo mwalimu akiimbisha ni kama hakuna instrument. Hiyo beat haipo. Ikiwepo akiimbisha maana yake ni kama wawili wanaimbisha, si ndio? Beat inaimbisha na yeye anaimbisha. Yaani umevaa kaunda suti na koti. Yaani tabu kweli. Finishing mbili. Okay, sasa iko hivi uaminifu. Mbinguni na duniani hakuna chombo chochote kinachopaswa kuongoza wanaoimba. Mbinguni na duniani. Ukiona unaimbishwa na kitu fulani tofauti na mwalimu, weka alama ya kuuliza.
Bwana watangulie. Asante. 199. Mara baada ya hapa, hello. Mara baada ya hapa mzee wa kanisa kwa gari inafuata Voice of the Warriors. Asante, The Warriors Voices. Nyosha mkono. Aha. Mara baada ya huu ni beti mbili tu mnakuja hapa.
Kwaya kanisa. Kwa tuwe tayari wanapomaliza.
Yote mema uyaonayo ameyatenda Mungu. Hakuna hata moja nililolifanya kwa nguvu zangu mwenyewe. Ushindi ni wetu, utukufu wote ni kwa Mungu Baba yetu. Siwezi bila uwezo wake, yeye hunishindia. Si kwa uwezo na nguvu nilizo nazo, wala si kwa nafasi niliyo nayo, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Si mimi bali ni Kristo ndani yangu. Yeye hunishindia yote, si mimi. Si kwa uwezo na nguvu nilizo nazo, wala si kwa nafasi niliyo nayo, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Si mimi bali ni Kristo ndani yangu. Yeye hunishindia yote, si mimi. Ninapoona nashuhudia makuu yake Mungu, yote ninayoomba ananipatia, pia anizidishia. Siwezi jisifu, nisijikweze, kwani siyoweza kufanya. Yupo mwenye kuyatenda yote, si mimi, ni Kristo. Si kwa uwezo na nguvu nilizo nazo, wala si kwa nafasi niliyo nayo, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Si mimi bali ni Kristo ndani yangu. Yeye hunishindia yote, si mimi. Si kwa uwezo na nguvu nilizo nazo, wala si kwa nafasi niliyo nayo, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Si mimi bali ni Kristo ndani yangu.
Yeye hunishindia yote, yeye hunishindia yote, si mimi. Nijiuliza ndugu, huyu Mungu tunayemuomba kila siku kwa imani kubwa anatenda maishani. Usikate tamaa mpendwa, hata kama waona hatendi, yeye ni Mungu, ni Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Alisema, alisema,
Alisema lolote tukiomba
tukiomba.
kwa jina lake tukitaja, hilo tutajibiwa, wala tusihofu.
Alisema, alisema,
Alisema lolote tukiomba kwa jina lake tukitaja, hilo tutajibiwa, wala tusihofu.
tukiomba, tukitaja ilo tutajibiwa. Yuko pale
Yupo mahali ametulia, maombi yako anasikia, wakati sahihi ukifika atakujibu.
ametulia, anasikia. Oh, wetulie tu, wewe tulie tu, tulie tu,
Wetulie tulia, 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 wakati sahihi ukifika atajibu maombi yako, usihofu.
ukifika oh, yuko pale
Yupo mahali ametulia, maombi yako anasikia, wakati
ametulia, anasikia.
shida zako ulizoleta kwake, yeye ajua kwa wakati wake atatenda.
Bwana, shida zako zote yeye atatenda. Mbona sasa
Mbona sasa wakata tamaa?
ni juzi tu,
Ni juzi tu uliomba, mbona wamwekea mipaka Mungu?
mbona wawekea mpaka? Hebu mwachie, mwachie Bwana, mwachie Bwana shida zako zote yeye
Hebu mwachie sasa mikononi mwake shida zako ulizoleta kwake, yeye ajua kwa wakati wake atatenda.
atatenda. Yupo pale
Yupo mahali ametulia, maombi yako anasikia, wakati sahihi ukifika atakujibu.
ametulia, anasikia. Oh. We tulia tu, wewe tulia tu, tulia tu,
We tulia tulia, tulia tulia, wakati sahihi ukifika atajibu maombi yako, usihofu.
ukifika yupo pale
Yupo mahali ametulia, maombi yako anasikia, wakati sahihi ukifika atakujibu.
ametulia, anasikia. Oh, oh, oh. We tulia tu, wewe tulia tu, tulia tu,
We tulia tulia, tulia tulia, wakati sahihi ukifika atajibu maombi yako, usihofu.
ukifika yuko pale
Yupo mahali ametulia, maombi yako anasikia, wakati sahihi ukifika atakujibu.
ametulia, anasikia. Oh, Bwana ukifika, we tulia tu, wewe tulia tu, tulia tu,
We tulia tulia, tulia tulia, wakati sahihi ukifika atajibu maombi yako, usihofu.
ukifika Yesu yeye atajibu,
Atajibu maombi yako, usihofu.
usihofu. Bwana Yesu atajibu yeye. Oh, oh, usihofu.
Atajibu maombi yako, usihofu.
Yesu yeye atajibu Bwana.
Atajibu maombi yako, usihofu.
Oh, maombi yako usihofu.
Kabisa sasa narudi, nikakawia dhambini, Bwana
Tupige kura, inakuwa ni rahisi. Wangapi wanafahamu nyimbo za vitabuni? Nyosha. Hamna. Oh, wapo pia, okay. Wanaofahamu nyimbo za kwaya? Nyosha, nyosha tu, usiogope. Nyosha, nataka nione mkono juu. Asante. Wasiojua kwamba kuna tofauti kati ya nyimbo za kwaya na za vitabuni, yaani sema mimi sioni tofauti. Nyosha pia. Hamna. Wanaoona kwamba tofauti ipo, nyimbo za vitabuni ziko hivi, za kwaya ziko hivi, hata kama siwezi kueleza, lakini tofauti ipo. Nyosha. Asante, nyosha. Haya, haya. Asante. Wapo wanaoweza kueleza pia. Walionyoosha sio lazima awe anajua kueleza tofauti. Wimbo wa kwaya uko hivi, nyimbo za vitabuni ziko hivi. Hata kama siwezi, lakini najua tofauti ipo, sawa. Wanaoweza kuelezea angalau sababu moja tofauti whatever. Njoo, njoo rafiki. Mwingine, karibu mama. Kwamba wimbo wa kwaya uko hivi, karibu, endelea.
Naomba nieleze kwa hapa hapa. Nyimbo za kitabuni au nyimbo za Kristo ni kwa sababu kile kitabu kimeandikwa nyimbo za Kristo. Hilo ndio jibu la kwanza kabisa ambalo linajulikana na ndilo linalotumika kwa uelewa huo kwamba nyimbo za Kristo ni kwa sababu kile kitabu kimeandikwa ni nyimbo za Kristo.
Ya Kristo.
Namba mbili, nyimbo za kwaya naweza kusema kwamba ni local made, zimetungwa na hawa hawa tunaoimba humu na Tanzania. Hizo za kitabuni zimetoka huko, na sijawahi kuona nyimbo za hapa hapa zimeingizwa mle,
Sawa.
na sijawahi kuona hata nyimbo ambazo watunzi wetu wazuri wamezitunga na tunazifahamu zikaingizwa mle. Kwa hiyo uelewa uliopo wa jumla nyimbo za kitabuni na nyimbo za Kristo ni kwa sababu kile kitabu kimeandikwa hivyo, alafu zimetoka huko.
Mama, ungesogea huko karibu.
Asante.
Kwa hiyo kumbe kwaya ya kanisa pia nyimbo zao wakiziandika wakaweka kwenye kitabu wakaandika za Kristo. Wewe uliyejibu, mtu wa Mungu, Uaminifu Warriors na kwaya ya kanisa nyimbo zao zikiwekwa kwenye kitabu, alafu tukaandika nyimbo za Kristo pale juu, na zenyewe zinakuwa zimegeuka kuwa za kwaya, zinakuwa za Kristo. Fundi mitambo, mbona unambania huyu bwana?
Siku zitakapoandikwa na kitabu hicho kikaandikwa au zikaingizwa humo, lita inherit moja kwa moja, litarithi moja kwa moja.
Au zitakuwa za Kristo pia, ila kwa sababu hazijawekwa ni za kwaya.
Ehe. Na ndivyo tunavyoelewa na ndivyo wengi wanavyoelewa.
Bwana akubariki. Asante. Mama, mbona hausogei huku?
Mi siko tofauti sana na yeye. Kwa mfano napendaga wimbo namba 127 ambako mtunzi wake baada ya familia yake kupata matatizo si niseme alivuviwa, aliwiwa kutunga wimbo, na baada ya hapo ukaingizwa kwenye kitabu na mpaka sasa tunaimba ni nyimbo za Kristo. Lakini nyimbo za kwaya walimu wetu wanatunga na tunaimba. Wakati mwingine mwalimu pia anaweza akavuviwa kwa sababu ya kutunga kwa ajili ya tukio fulani. Tofauti ni hiyo aliyosema kwamba hizi zimewekwa kwenye kitabu, lakini hata hizi za walimu zingekuwa na chapisho fulani zikawekwa kwa pamoja. Sijui kama
Ni kana kwamba ukipata tatizo ukaweza kuvuviwa ukaandika unakuwa wa Kristo. Ila ukiwa umeshiba tu maharage mwalimu, ukifika getini, ndio na mimi najaribu kufafanua mfano huu. Kwa hiyo usipokuwa na kisa maalum inakuwa wa kwaya, ila kisa kikiwepo, ulifanyiwa hivi ukavuviwa, unakuwa wa Kristo.
Sio kwamba zote zilizo kwenye kitabu wote walipata matatizo. Kuna waliofurahi wakatunga pia.
Kwa hiyo ni kama umeikataa sababu yako, kwa sababu hata walimu wetu wanaweza wakatunga wakipata matatizo, wakipata furaha, wakafanana na huyo wa 127. Tofauti ni nini sasa wa kwaya na wa kitabuni?
Unataka niseme tofauti wa kwaya na wa kitabuni? Nisitunge uongo, lakini ninachojaribu, maana unajua hiki ni kipawa pia. Utunzi ni kipawa. Kwa hiyo kwa kutumia kipawa hicho, hawa walioandika hivi vilivyoingizwa kwenye kitabu na walimu ni kipawa.
Asante wapendwa katika Kristo. Sasa nyie mlichelewa kunyoosha, watu kifika mwisho ndo watu wanatokeza. Sasa njooni hapa mbele, kimbia kimbia haraka kidogo. Njoo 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 hapa bwana. Oh. Mwe mnajitokeza ghafla swali likitokea.
Tofauti mkubwa uliopo kati ya nyimbo za vitabuni na nyimbo hizi za kwaya ni kwamba nyimbo za vitabuni zinapitia mchakato maalum wa uidhinishaji, kuanzia uandishi wake, upangaji wa noti zake, na unapitia katika bodi maalum za kanisa zilizopitisha kwamba orodha ya nyimbo hizi zimehakikiwa na zinafaa kutumika katika ibada. Lakini nyimbo za vitabuni zinatungwa na mshiriki yoyote na anafundisha kwaya, ameaminiwa, lakini hakuna kamati zote za kimuziki za kikanisa zilizopitisha hayo maamuzi. Ni sawa na tunavyopitisha miongozo ya kujifunza Biblia. Lazima ile kamati ikae ipitie andiko kwa andiko na iwavoti kwamba sasa zimefaa kutumika kwenda kufundisha wanafunzi, na za kitabuni pia wanafanya hivyo. Asante.
Ni kama kaisha sema ambacho nitaka kusema ni kwamba nyimbo za kitabuni zina standardi ambazo nadhani kila kanisa linaweka standardi zake. Kwa mfano wa Sabato, nadhani nyimbo ni nyingi zilizotungwa, lakini kuna nyimbo chache ambazo tulichagua na zikapitishwa na bodi kwa ajili ya kutumika katika imani ya Kisabato. Wakati hizi za kanisa basi zinatungwa katika kanisa mahalia au eneo fulani. Za kwaya, sorry. Zile za kwaya zinatungwa na kanisa mahalia au mwalimu wa kwaya sehemu fulani kwa ajili ya hilo eneo ambao unakuta labda ni standard ya hilo eneo kanisa. Inawezekana labda chimbuko lake linakuwa ni tamaduni. Unaweza ukakuta kuna sehemu nyingine kwa sababu tunacheza litungu basi mahadhi yanakuwa ya litungu litungu, lakini zinatumika hata kanisani. Asante.
Okay, asante. Ni kama wanasema hivi, zile za kitabuni zinapitiwa, zinahakikiwa vizuri kabisa. Hizi za kwaya ni kama kuna uholela fulani hivi, si ndio? Kila mtu tu akijisikia anatengeneza wa kwake. Akifika tu kanisani hapa anakuja Yesu. Ya pili ongezeni ya kwenu hapo, si ndio? Ya pili wanaongeza, ya tatu na wanaongeza, ya nne wanaongeza, anakuja Yesu, anakuja Yesu, anakuja Yesu. Wimbo umekamilika, ibada kuu. Hakuna anayepitia. Ile za vitabuni lazima zipitiwe, ziwe na standard yake. Lakini pia tulipowaambia waimbe wimbo wenye standard, nisamee mwalimu, ni kama hawajawahi kuupitia, si ndio? Wakaimba walivyoimba. Sasa zile zenye standard, kwa nini hatuimbe kwa standard zake? Na mimi sijajua hizi za kwetu ambazo yawezekana nisi nimetumia msamiati mbaya, holela, kwa sababu hakuna anayezihakiki, si ndio? Na hatujui hivi ziko sawa au haziko, naye ni shida nyingine. Lakini kweli Mungu wetu anahitaji hivyo, tumwimbie za holela, kwamba tunavyojisikia tu tunafanya. Aha. Na tunamwabudu Mungu. Halafu zile za standard tumeweka wapi? Kapuni. Hazijulikani. Hata kwenye ibada kuu tuligundua hatuzijui, si ndio? Haya.
Tujaribu kuimba huo nilipotoka kabisa. Nilipotoka au nilipotoka. Okay. 118 kitabu kidogo. 141 kama unatumia kitabu kikubwa. Tutaimba beti la kwanza, la pili nitakuwa naongoza basi. Tuende.
Nilipotoka kabisa, sasa narudi, nikakawia dhambini, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Beti la mwisho.
Damu yake yanitosha, sasa narudi, unioshe kenye kenye, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Sasa huo wimbo kama huwa uimbi hivyo Babeli. Sijui hata uliutoa wapi vile vingine unavyoimba. Haiko kwenye kitabu kidogo, haipo kwenye kitabu kikubwa, haipo kitabu cha Kiingereza wala cha kitamaduni, haipo. Mimi sijawahi kuiona. Huo wimbo una miaka mingapi tangu uwepo? Zaidi ya 200 nadhani. Si 300, sielewi. Miaka mingapi? Muangalie mnisaidie hapo. Lakini Ukonga hatujui huo wimbo, si ndio? Yes. Pamoja na miaka yake jinsi ulivyo. Iko hivi, niwashukuru kwa wote waliojibu vyema. Mama, hakuna wimbo wa kwaya wala nyimbo za Kristo. Hamna. Zote ni nyimbo za Kristo. Kuna rafiki yangu ameniambia siku tukiwa kwenye kitabu zitakuwa hivyo. Ni kweli. Sasa hivi tunaandika kitabu kingine. Wana Ukonga, kama mpo mnaojua kutunga nyimbo, tungeni na mzitume field hiyo conference yenu. Zitakuwemo. Wimbo kuwa loko, kutokuwa loko sio kigezo cha kuwa nyimbo za Kristo. Sio. Hata kwenye hiki kitu tunachokitumia kikubwa, zipo nyimbo za watu waliotunga miaka 10 na kitu tu imepita. Na wenyewe ni loko, wapo. Halafu iko hivi, kuna mtu anaitwa mratibu wa muziki kanisani. Yaani huyo mratibu ndiye anayepanga kwaya ipi itaimba sabato ipi, kwaya ipi haitaimba. Ndiye anayejua mhubiri atahubiri nini kupitia wazee wa kanisa na mchungaji. Atajua kwamba nyimbo zipi ziimbwe. Kazi ya mratibu wa muziki kanisani. Ana kamati yake ambao ni wale waimbishaji wote wa nyimbo za Kristo, ni walimu wote wa kwaya. Hiyo ni kamati ya huyo mratibu wa muziki, kuongeza mchungaji na wazee wa kanisa. Wimbo wowote unapotungwa, kuna mtu mmoja amesema hapa hazipitii kamati, hazipitii uhakiki. Hilo ni kosa. Wewe ni mwalimu wa Dorcas, ni wa watoto, ni wa uaminifu, ni wa nini. Ukitunga wimbo, huo wimbo imepaswa upite kwenye kamati hiyo ya muziki ya kanisa kabla hujafundishwa. Mara nyingi tukitaka kurekodi ndipo tunaimba hapa mbele.
Sasa hapo hilo pozi lenu sio zuri, sasa mbadilishe kitu fulani. Huwa tumechelewa sana. Kabla hujafundishwa wimbo huo umepitiwa kwenye hiyo kamati. Mchungaji atakuwemo na mzee wa kanisa wataangalia inaitwa misingi ya imani au imani za msingi. Wataangalia usije ukatuimbia tutaishi mbinguni milele. Falsafa theology yetu haikubali, si ndio? Hatutaishi mbinguni milele. Lakini huyo mratibu na walimu wa kwaya tunawategemea wao ni wataaluma wa muziki. Wataangalia pia upande wa taaluma, huu muziki umekaaje? Unaonaje mwalimu ukirekebisha hapa? Wimbo ukikubalika ndipo unapaswa ufundishwe, sio ufundishe makosa alafu baadaye tuje umeshauimba miaka mitatu ndio tunakuja kurekebisha. Hapana. Kwa vyema mratibu wa muziki achukue hiyo hatua. Sasa sisi waratibu wetu na walimu wetu hawajajua hilo, ndio sasa waende shule wajue ili waje wafanye. Kuna wengine atapenda kuuliza sasa kama hawajui, wajue. Aha. Na kwaya kabla haijaimba tumewapangia wapo kuimba sadaka, tumewapangia wapo kuimba sui tunaita huduma kuu. Aha. Mratibu wa muziki anapaswa kuwa amejua wataimba wimbo upi. Ibada sio surprise. Ibada inaandaliwa. Mara nyingi kwaya zetu tukijifunza wimbo mpya ndio wa mtoko wa sabato hiyo. Ibada inaandaliwa kulingana kwamba leo taratibu ukoje, ni meza ya Bwana. Sasa mwingine anakuja na wimbo anasema Zakayo shuka. Mratibu wa muziki ni jukumu lako kuona kwamba utaratibu unakwenda vyema. Kuna siku kwaya ya uaminifu itaimba, kuna siku washiriki wote watafanya nini? Wataimba. Sasa bahati mbaya sana kuna kwaya zinafanya mazoezi Jumapili, Ijumaa, sijui Jumaa ngapi, siku tatu kwa wiki. Wasipoimba sabato hiyo, hey, shida. Sasa muda ni mchache, mambo ni mengi. Lakini mnaweza msiimbe hata sabato mbili kwa mujibu wa ratiba jinsi ilivyopangiliwa ya mratibu wa muziki kanisani na hiyo kamati yake. Kwa sababu tu ninyi hamna wimbo wa ubatizo, wataimba hao watoto ndio wana wimbo wa nini? Wa ubatizo. Sasa useme kwa nini wameimba wao na sio sisi? Kwa mujibu wa utaratibu leo tunataka wimbo wa ubatizo. Sasa nyinyi mlionao ni wa harusi. Tunawaambia subirini kwanza. Ndiyo maana tunahitaji kuwa na nyimbo karibu mafundisho yetu mangapi? Yote uwe nazo nyimbo kadhaa. Bwana wabariki sana. Hatuna nyimbo za vitabuni wala nyimbo za nini? Za kwaya. Mapungufu yetu ndio yanayotusababisha tuite hivyo. Kwamba ama nafikiri itakuwa imeeleweka hiyo sentensi, imekaa sawa. Yale mapungufu yetu yasitupelekee kubatiza matatizo na kuyaweka kanisani kana kwamba hivyo ndivyo huwa ilivyo. Haijawahi kuwa hivyo na haitakuwa hivyo. Kwa kama kuna mtu anaweza kutunga, tunga, tuwasiliane. Kitabu kikianza kuandikwa, yawezekana wimbo wako kama utakuwa kwenye hizo standard na wenyewe utakuwemo na uimbe pia kanisani. Na tunategemea mkiimba mmeshatengeneza wimbo wenu mzuri, ile copy hata muipeleke hivi. Huku mna conference, mna field. Yeah? Conference inaitwa SEC. Kwa Pastor Mgwenya ndio wenu wa muziki, si ndio? Mkishatengeneza ule wimbo wenu, si ni kutengeneza au ni kutunga, okay. Umeshakubalika kwa viwango vya kanisa letu, mpeleke hata field, conference kwa Mgwenya pia. Siku nyingine kwaya Kurasini wakitaka kuuimba, wanaomba tu wanauimba. Sio dhambi kuimba wimbo wa Kurasini hapa au Kurasini kuimba wimbo wenu. Ubinafsi umetufikisha hapo. Isipokuwa mkichukua wimbo wa kwaya nyingine kuuimba, msiurekodi bila wao Kutoa ruhusa. Hiyo sasa itakuwa ni kosa kisheria. Yaani sio tena kanisa, nchi tu, wanakupeleka mahakamani, wanakufunga. Imekaa sawa eh? Sasa mwalimu, tukitaka kurekodi mumtafute huyu aliyeutunga awaambie ndio au hapana. Kwa hiyo Bwana wabariki kwa hayo machache. Hatuna nyimbo za vitabuni na za kwaya. Tungeni kwa standard inayotakiwa. Mtu mmoja akasema tukitunga loko yawezekana mtu akaweka mahadhi hata ya litungu. Sawa? Hivi litungu ni chombo cha muziki au ni aina ya muziki? Ni aina ya muziki. Alafu na chombo chake pia kinaitwa litungu, si ndio? Tukiimba tunaruka namna hii. Labda ni staili ya kucheza. Okay, litungu ni aina ya muziki inapatikana kule Mara, kwa Wakuria kule. Ndio wanatumia huo muziki unaitwa litungu. Sasa sikiliza. Kuna watu pia huwa hawataki kwenda kusoma muziki kwa sababu wanadhani akienda kusoma muziki ataambiwa asiimbe kwa utamaduni wake, ataambiwa asiimbe kwa asili yake. Kama umewahi kuwa na wazo kama hilo kichwani, futa, halina maana, wala haujawekwa utaratibu wa kanisa wala utaratibu wa mafunzo, na hiyo sera haipo. Kwa mujibu wa hii falsafa yetu inaturuhusu kila watu kuimba kwa utamaduni wao. Shida iko hapa, utamaduni wako wewe ni upi? Hapo ndo kuna shida. Yaani kuna watu wanafanya makosa, yale makosa ndio anaita ni nini? Utamaduni. Hapo ndipo ilipo shida. Ukimuuliza sasa, unajua sisi tunaimba kwa asili. Ehe, nyie asili yenu hiyo mnaimba ni ipi? Kwa sababu asili inaweza iwe ni ya Kisukuma, iwe ni ya Kihehe, iwe ni ya Kipare, iwe ni ya sijui kinini. Sasa wewe unaposema mimi naimba kwa asili, asili ipi? Kanuni za hiyo asili ni zipi? Mara nyingi tunajidanganya. Yaani yale mapungufu yetu, yale makosa, sisi ndio tunaita nini? Utamaduni wetu. Bwana atusaidie. Ndiyo maana ya kwenda shule. Muda wetu ni mchache sana. Tulidhani tungesonga lakini tuishie hapo. Kama kuna swali karibu. Naweza tukapata wimbo mmoja alafu tukaingia kwa maswali. Tazama mabadiliko nilipata tangu nilipompokea Yesu. 356. Kitabu kikubwa 356, hatuna huo wimbo, kitabu kidogo.
Eti la mwisho.
Nitaishi na Mungu milele pale, tangu nimpokee Bwana. Ninayo furaha isiyo na kifani, tangu nimpokee Bwana. Tangu nimpokee Bwana, tangu nimpokee Bwana, furaha yafurika rohoni mwangu. Tangu nimpokee Bwana.
Okay, karibu kama kuna mtu ana swali, ana hoja, ana mchango, ana maoni, ana sogea tu hapa mzee.
Taulizia hapa hapa.
Karibu, anza.
Hii elimu mnayo.
Usisumbuke sana kunyoosha mkono, sogea tu kwenye kipaza sauti. Okay. Nilichokisema ni hiki, mafunzo yapo kwa watoto, mafunzo yapo kwa watu wazima. Hakuna aliyeachwa. Tunayo mashule yetu kama Kitungwa, mimi nimefika pale kufundisha. Tunayo shule zetu za primary, za sekondari kama Bupandagila, nimefika hapo. Elimu inatolewa. Tunayo shule zetu zinazoendeshwa na watu binafsi kama Blue Sky. Kuna mmoja wetu hapa yuko kule leo ajaje, yuko kule anafundisha. Nachosema ni hiki, watoto wanafundishwa, watu wazima wanafundishwa. Hakuna aliyeachwa. Kama wewe mpaka uone matokeo ndipo ukubali, subiri. Watomaso tunawakubali kwenye kanisa letu, ni wa muhimu sana, si ndio? Yaani wakati fulani nilikuwa Mbeya nafundisha muziki hivi, kijana mmoja akasema, yaani nimeelewa kabisa ila siachi mpaka kwa sababu naenda kwa nyumba ya mchungaji na wazee wa kanisa na gari zao napanda. Hizo wanavyovikataa wanavifaa. Kwa siku akiacha ndio na mimi naacha. Ndio mzee wangu naye anachokisema hicho. Bwana akubariki.
Na akupe uhai uvione ili ukubali, si ndio hiyo? Tumuombe mzee wetu mpaka aone matokeo ili akubali. Sasa kule Hope Channel kwaya zinazopeleka ni hizi hizi za kanisa zetu hapa, ni hizi za Uaminifu, ni hizi hizi za Warriors, ndio wanaopeleka. Sasa Hope Channel hawawezi nyewe mmeimba hivi halafu wenyewe wakabadilisha. Hope Channel haina kwaya. Au huyu mwalimu ndiye mwalimu Mang'ombe, simama. Eti pale Hope Channel huwa mna kwaya yenu. Hope Channel hamna kwaya pale mzee wangu. Kwaya ni hizi hizi za kwetu wapi? Ukonga ndio zinapeleka pale. Tusipogeuka na kubadilika sisi, Hope Channel sahau. Unless unasema kwamba muachane na sisi kabisa wa Ukonga, nyie tafuteni kabisa wazuri tu hao hao, sisi mtuache. Kama hilo nalo ni sawa sawa. Lakini jambo jema ni hili, mimi niliyesikia nibadilike kwanza. Mabadiliko yanaanza na mimi. Kuna mmoja alikuwa amenyoosha pia mkono, yuko wapi? Karibu. Nisema wewe kwenye kipaza sauti tu tayari unaanza. Karibu.
Naomba niulize nipate kujua. Umesema ya kwamba ukitunga nyimbo unaweza ukaituma kule conference. Skiki.
Ukitunga wimbo unaweza kuutuma conference. Endelea.
Sasa ikatokea Dar es Salaam yote imetunga nyimbo ikatuma hiyo conference. Sasa zile nyimbo ambazo ziko kwenye kitabu nafuta.
Mnisaidie, mumpe mic nzuri au njoo huku mbele rafiki. Naona
Mike,
kumbe wa mitambo una mic zako zinakatakata bwana.
Kwani hizo mnazishikaje? Mbona wengine zikishikwa zinaimba vizuri, zinatoa sauti?
Njoo hapa haraka tuendelee.
Hello, hello, hello.
nauliza ya kwamba umesema ya kwamba unaweza kanisa hapa tukatunga nyimbo ikafika kule conference, alafu kule wakaweka kwenye kitabu. Sasa ikatokea Dar es Salaam nzima imetunga nyimbo zimepelekwa kule, alafu waziweke kwenye kitabu. Sasa za kwenye kitabu zinafutwa au zinaendelea kuwepo? Na nyimbo ni zote zinafanana na hizo, yani zimelingana na namba ya hiyo ambayo ziko kwenye kitabu. Je, zitafutwa au itakuwaje?
Unafahamu vitabu vingapi vya nyimbo za Kristo?
Nafahamu kimoja tu.
Kina nyimbo ngapi?
Sijajua.
Kwa wasiwasi wako kwamba nyimbo zikianzia ngapi ndio inabidi tufute nyingine?
Maana kusema kwamba zikipelekwa kule, si umesema kwamba zitapelekwa, yani watapeleka kule afu waweke kwenye kitabu. Sasa ndio wametunga zikaenda kule,
Ehe, zikawa milioni ngapi?
yani hata zikazidi hizo ambazo ziko kwenye kitabu, hata 200 zikawa 200.
Zikawa okay, haya basi zikawa 3,000. Ehe, haya uliza swali.
Sasa hizo za kwenye kitabu zinawekwa pembeni, kinatungwa kitabu kingine au inakuwaje?
Kwa mfano zikiwekwa zote zilizotungwa na zilizomo kwenye kitabu, shida ni nini?
Ambazo zitaanzia kuimba ni zipi? Hizi mpya zilizoingia au zipi?
Kwa mfano leo tumeanza na zipi kwenye kitabu?
Leo hizi za kitabuni.
Okay, asante, mmemwelewa. Tutaweka zote na tutaimba zote. Bwana akubariki.
Maana nikajua, maana sio hata
Hatutungi nyimbo ili tufute nyingine. Tunatunga ili tuendelee kuwa nazo za kutosha.
nikajua ni technology, maana si unajua kwa sasa hivi.
Teknolojia haitatufutia nyimbo. Asante. Bwana akubariki. Karibu mwingine.
Mimi nilikuwa na swali kuhusu namna ya kufundisha. Mmesema tunatakiwa tufike chuo. Kuna wale ambao wako kazini wanatamani kujifunza. Sasa mimi nilikuwa na swali kwamba kwenye upande wa mitandao ya kijamii mmeturahisishia kwa namna gani, na pia nilikuwa najaribu ku